Kwa niaba ya uongozi mzima wa TIC, Tanzania Ithna Ashari Community, ambao ni makao yake makuu hapa, pamoja na Hauzatul Imamu Sadiq, chuo cha dini ambacho kipo hapa chini ya uongozi wa Maulana Sheikh Jalala. Kwanza tunawakaribisha wazee wetu wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuja kupata huduma hii muhimu ya tiba ya macho, ambao kwa kweli ndio kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu, na afya ndiyo uzima na ndiyo neema kubwa, na neema kubwa ni mtu kuwa anaona kilicho mbele yake. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru kwa kuja kuitikia wito. Hata kama madaktari wangekuja 1000, kama nyinyi msingekuja pasingefanyika kitu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuitikia wito, lakini vile vile tunashukuru uongozi mzima wa Midwell kutoka makao yake makuu kule Kibaha, chini ya mzee wetu, mlezi wetu na mpiganaji mkubwa, mzee wetu Mzee Haji Swahib, ambaye kwa kweli anafanya kazi kubwa ya kuihudumia jamii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na atampa nguvu na siha, azidi kuwatumikia wanadamu, pamoja na jopo lake lote ambalo limefika hapa. Tunawashukuru sana kwa kazi hii nzuri. Lakini viongozi wote mliofika tunawakaribisha, viongozi wa serikali za mitaa tatu ambao zipo hapa Kigogo, pamoja na OCD wetu wa kituo cha Mburahati, karibu sana, tunawakaribisha pamoja na watu wako waliofika. Lakini vile vile uongozi wa TIC ukiongozwa na Brigadia mstaafu Simba Waziri Simba ambaye yupo hapa, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Karibuni sana nyote, mujisikie mko nyumbani, kina mama ambao mmefika hapa, pamoja na mwakilishi wa mganga mkuu ambaye yupo hapa kwa kusimamia zoezi hili. Tunakaribisha nyote ili tuweze kufanikisha jambo letu hili zima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wale wote ambao wanasimamia jambo hili, hasa hasa madaktari wetu ambao wapo pamoja na vyombo vya habari. Tunawakaribisha muchukue habari hizi ili zifike kwa jamii na wajue kwamba kituo hichi au taasisi hii ipo Kibaha na inatoa huduma hizi za macho kila siku kule. Wale ambao watahitajia zaidi huduma hizi basi watawasiliana na ofisi yetu hapa, itawaelekeza kuweza kufika kule kuweza kuhudumiwa inshallah. Kwa haya machache nawakaribisha sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nataka nitoe taarifa kidogo kuhusu taasisi inayotoa huduma hii. Taasisi hii ya WIPAS inayojulikana na pamoja na taasisi tunaishirikiana pamoja ni taasisi ya Mediwell. Taasisi ya WIPAS imeanza 1987, kwa hivyo karibu miaka 35 inatoa huduma katika jamii. Haswa tunaitoa huduma katika sehemu nne. Moja ni hasa tunafikiria kuchimba visima katika mahala paliko matatizo. Pia kitengo cha pili tunaweza kufanya, tunaishughulikia ni ya afya. Na humu tuna, kwa taarifa yenu, tunaye hospitali inaitwa Mediwell, iko Kibaha mpakani. Kila Alhamisi wanakuja wagonjwa wa macho hupimiwa pale, na Ijumaa wanapasuliwa kufanya operation yao, na wanapata mahala pa kulala, kupumzika, chakula na matibabu yote kwa shilingi 10,000 tu. Yani ile 10,000 ni kusajili. Kwa hiyo huduma zote inatolewa bure. Na mpaka sasa kwa upande wa Mediwell kila wiki, kila mwezi tunapasua au tunafanya operation ya wagonjwa karibu 120.
Ninamshukuru sana Sheikh Jalala pamoja na bodi yake kwa tukio hili kubwa ambalo wamelifanya. Tunajua si mara ya kwanza, ni mara kwa mara huwa anafanya kwa manufaa ya wana Kigogo Kati na kata ya Kigogo. Wala hatuna unafiki juu ya hilo kama serikali. Sheikh Jalala, hizo salamu nakupa pamoja na bodi yako.
Lakini la pili, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kigogo Kati na ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa wangu Kigogo Kati, hapa kuna bosi wangu lazima nimtambulishe kwanza kabla sijamuinua. Yupo OCD, yupo maeneo hapa, naomba hilo mlitambue. Hivyo basi nisipoteze muda mwingi sana mimi kuongea mengi sana. Afande OCD, kwa heshima na taadhima, naomba nikabidhi kipaza sauti hiki ili uongee machache, tabizi ziendelee. Tutatambua uwepo wako. Karibu tafadhali.
Ndugu zangu, assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Shadrack Msasa, ni OCD polisi wilaya ya Magomeni. Nimefika mahala hapa kumwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Awali ya yote nimshukuru Mola kwa kutujalia uhai na kutupa nguvu na kutuwezesha sasa kufika mahala hapa kujumuika na viongozi hawa ambao wameguswa kwa kutambua kwamba mwili wa binadamu unahitaji huduma muhimu ya tiba ya kitaalamu. Hawa viongozi wa msikiti wamelitambua hilo na sasa wametuletea madaktari. Kwa kila mmoja wetu mwenye matatizo haya afike mahala hapa sasa aweze kupata tiba. Tiba ni bure, na mimi nimefika hapa kama kiongozi ninayesimamia ulinzi katika wilaya, lakini pia nikimwakilisha kamanda wangu wa mkoa ambao dhamana yake ni kuhakikisha kila mwananchi katika mkoa huu wa Kinondoni anaishi kwa amani.
Kwa jina naitwa Dr. Temba, nimekuja kuwakilisha ofisi ya mganga mkuu wa Kinondoni. Naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutukutanisha hapa kwa kuweza kufanikisha zoezi hili la upimaji wa macho. Ninaomba tutumie nafasi hii, fursa kama hizi zinazojitokeza, tupate kujua afya ya macho ilivyo, pamoja na kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wanaoshiriki kufanya zoezi hili. Mediwell wamesema kwamba katika suala la macho wanatoa huduma za upasuaji kwa matatizo mbalimbali ya macho, wanatoa huduma ya miwani. Hivyo basi, tunapopata nafasi kama hii, napenda na nashauri nasisitiza kwa wananchi kuweza kutumia fursa hii. Gharama za matibabu ziko juu, lakini wenzetu wa Mediwell wanakusaidia au wanakupa matibabu kwa gharama ya shilingi 10,000 ambayo ni ya usajili tu, huduma nyingine zote zinaendelea kama kawaida. Nawashukuru sana uongozi.
Katika maandiko tunasoma maneno ya Mtume Muhammad, afdalul a'mali khidmatul bashar. Maneno makubwa sana haya. Ibada bora zaidi ni kumtumikia mwanadamu. Jambo lolote ambalo utalifanya likawa limemtumikia mtu, umefanya ibada kubwa. Kwa hivyo, kumbe ibada kubwa sio kusali sana, ibada kubwa sio kusoma Qur'ani sana, ibada kubwa sio kusoma Injili sana, sio kusoma Taurati sana. Ibada kubwa ni kuhakikisha umemtumikia mwanadamu. Kwa hivyo yoyote anayejikita kwenye kumtumikia mwanadamu amejikita kwenye ibada kubwa mno.
Yoyote mwenye kutafuta mbinu akahakikisha mwanadamu mmoja anaishi, hakumbwi ni tatizo, anaondokana na changamoto za magonjwa, akaweza kuishi salama salmini, fakaannama ahya nnasa jamia, mtu huyo ni kama mtu aliyefanya watu wote waishi. Kwa hivyo niseme leo kwamba taasisi yetu ya Midwell, taasisi yetu ya Wipers na msikiti wetu wa Kigogo ambao ni msikiti wa watu wote wa Kigogo, kwa kweli kitendo hiki kinachofanyika ni kitendo cha kuhakikisha moja ya changamoto walizokuwa nazo wanadamu zinatatuka. Na mwisho napenda tu kuwakumbushia kwamba mnaweza kujiuliza kwa nini tukio hili limefanyika hapa msikitini na leo. Sisi Waislamu na madhehebu ya Shia, katika maandiko tunasoma kwamba mtume wetu Muhammad, kiongozi wetu, amefariki katika mwezi huu tuliokuwa nao. Kwa hivyo hii ni moja katika kumwenzi mtume na kumkumbuka mtume katika kifo chake hicho, mtume ambaye moja ya siasa yake kubwa na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwajali wanadamu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zoezi hili aweze kulipitisha salama salmini. Namuomba Mwenyezi Mungu katika muda huu na saa hii viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa Medwell na Wipers na mzee wetu, Mungu awape afya katika afya zake, lakini Mwenyezi Mungu awaangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani, utulivu, mshikamano, umoja wa dini zetu zote, Waislamu na Wakristo na wale wasiokuwa na dini. Namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuuboresha katika jamii yetu ya Watanzania. Yoyote ambaye anayekusudia Tanzania kwa shari na ubaya, shari hiyo isifike Tanzania, imrudie yeye mwenyewe. Namuomba vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala balaa hili la korona ambalo tupo katika harakati za kupambana nalo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliepushe na aliweke mbali na mikoa yetu na mitaa yetu na sehemu zetu. Lakini vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, ampelekee malaika ambao watamsimamia katika utendaji wake, yeye pamoja na mawaziri wote wanaomsaidia na viongozi wote wanaosaidia taifa hili ili kulipeleka vizuri kama linavyokwenda. Asanteni sana na Mungu awabariki.